Mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 majira ya usiku, huko katika eneo la Mkambarani, kata ya Kingolwira, wilaya ya na mkoa wa Morogoro, kwenye barabara hii inayotoka Dar es Salaam kuja Morogoro, gari lenye namba za usajili T 204 DNX aina ya Toyota IST. Hii ilikuwa inatokea upande wa Morogoro kuelekea Mkambarani, ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Victor Hamza, ana umri wa miaka 41. Yeye huyu ni mfanyakazi wa Abood Media, yani mwandishi wa habari, na ni mkazi wa Mkambarani. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe kwenye gari. Wakati anaendesha gari hilo liliweza kuacha njia umbali wa zaidi ya mita 100 kutoka barabara kuu na kisha kupinduka, kuviringita na kusababisha kifo chake mwenyewe dereva kwenye eneo hilo la ajali. Kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa pale hospitalini kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchunguzi. Lakini chanzo cha ajali, baada ya kuwa tumekagua eneo la ajali pale, tunaona kwamba ni mwendo kasi ambao ulipelekea kushindwa kulimudu gari na kuacha njia na kupinduka umbali ambao nimeusema mita 100.
Tumepoteza kijana mmoja ambaye alishakuwa katika kikao cha jana, alikuwa na mipango mingi sana mwaka huu, lakini Mungu tu hakupenda. Lakini mipango yake tuliichukua na tutaichukua, tutaifanyia kazi. Ni alikuwa anaipenda ile taaluma yenyewe, alikuwa anaifanya kazi ile kila wakati, kwa maana yuko active.
Moja kati ya vitu ambavyo nitavienzi na kuvikumbuka kwa Emmanuel Victor, mwanahabari mwenzetu, mwandishi mwenzetu, alikuwa ni mtu mkarimu sana, alikuwa ni mtu mchapakazi sana, na sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini tutaendelea kumuenzi kwa yote mazuri ambayo ame.
Seme kwamba Bwana Emmanuel ametutoka wakati ambapo alikuwa bado anahitajika, kwa sababu Emmanuel alikuwa anasimamia upande wa TV, yani msimamizi wa vipindi upande wa televisheni. Mimi ni msimamizi wa vipindi upande wa redio, lakini ni kazi ambazo tulikuwa tunafanya kwa kushirikiana.